Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Ni Machi 13, 2024. Karibu kwenye Sport Info, zile story ambazo zina break the internet za sport, ndicho kitu ambacho tunakusogezea hapa. Pointi ya msingi, kama bado hauja subscribe, gusa button nyekundu au button nyeusi ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sweet Africa Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale mkoa wa Morogoro. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Sasa leo Machi 13, 2024, kama nilivyosema awali, kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kinachokwenda Azerbaijan kwa michezo ya FIFA Series 2024 kimeitwa kikiwa na squad ya wachezaji kadhaa, lakini pia kikosi hiko kikiwa kimejaza baadhi ya wachezaji kutoka Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Baadhi ya wachezaji ambao wameitwa kutoka Simba Sports Club ni pamoja na Aishi Manula kutoka Simba Sports, Abu Twalib Mshery kutoka Young Africans, Kwesi Kawawa, Bakari Mwamnyeto kutoka Young Africans, Ibrahim Amadi kutoka Young Africans ni beki wa kati, Lusajo Mwaikenda ni kutoka Azam FC, Haji Mnoga kutoka Uingereza, Mohamed Hussein kutoka Simba, Novatus Dismas. Kikosi hiko kina mabeki kama Kennedy Juma kutoka Simba, lakini Young Africans Mudathir Yahya, Faisal Salum kutoka Azam, Morris Michael huyu anatoka Serbia, Himid Mao anatokea Misri, Yahya Zaid kutokea Azam FC. Mshambuliaji ambao wameitwa ni Clement Mzize kutoka Young Africans, Simon Msuva kutoka Saudi Arabia, Al Najma FC, Kibu Dennis kutokea Simba, Azam FC anaitwa Abdul Suleiman Sopu na Ben Strike anatokea Uingereza, Chazi Mombwa anatokea Australia. Hiko ndio kikosi ambacho kinaongozwa na kaimu kocha Hemedi Suleiman. Katika kikosi hiki watu wengi wameweza kutoa maoni yao kupitia peji ya Tan Football, peji official ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Lakini kuna baadhi ya wadau wa soka wengine wakiwa wametoa maoni yao binafsi kama Haji Manara ambaye yeye amezungumza vile ambavyo hisia zake anavyoziona. Lakini pia tulisikia mijadala siku za nyuma tukiona Haji Manara akitoa mchango wake kwa maoni kuhusu timu ya Taifa Stars, japokuwa amefungiwa miaka miwili kujihusisha na soka. Leo amerejea tena kwenye peji yake ya Instagram akihoji kwa nini Dickson Job hajahusishwa kwenye kikosi cha wachezaji ambao wanaenda katika michezo ya FIFA Series mwaka 2024. Kwa sababu tukiangalia katika mabeki ambao wameitwa kuna Bakari Mwamnyeto kutoka Young Africans na Ibrahim Bacca. Upande wa Simba Sports Club tunamuona Mohamed Hussein, lakini pia Kennedy Juma anatokea Simba. Hao ni mabeki wawili kutoka Young Africans na mabeki wawili pia kutokea Simba Sports Club. Yeye akahoji kusema kwamba kama walioita kikosi hiki wamebalance. Ameandika kupitia peji yake ya Instagram akisema, hii nchi sometimes kama tumerogwa ise, huwa sipendi kuwapangia makocha wetu katika uteuzi wa kikosi, lakini kiukweli kwa Dickson Job wamepuyanga, au labda tuambie wamebalance ili isionekane Yanga wametoa wachezaji wengi zaidi kikosini. Ushikaji mwingi sana na uchale mwingi sana tu, akiwa ameandika kupitia peji yake ya Instagram akiposti na kikosi ambacho kimeitwa leo. Na kama imekupita habari hii kupitia peji ya TFF utaona kikosi ambacho kimeitwa pamoja na wachezaji wote wakiwa wameorodhesha na vilabu ambavyo wanatokea. Haji Manara yeye ana doubt kwamba Dickson Job hajaitwa katika mabeki ambao wanaenda kuiunda safu ya ulinzi ya timu ya taifa Taifa Stars. Maoni yako, unadhani kwa mabeki ambao wameitwa hapa ni takriban mabeki kama 7 ambao wanahusisha vilabu mbalimbali. Ulikuwa unaona kuna umuhimu wa kuitwa Dickson Job ambaye anatokea klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na performance ya hivi karibuni, na tunakumbuka katika michuano ya AFCON 2023 iliyochezwa nchini Ivory Coast, Dickson Job alipata nafasi ya kucheza mchezo mmoja tu, lakini mechi nyingine zote zilizobaki Dickson Job alikalia mbao. Labda performance yake ambayo anaonyesha kwenye mazoezi kikosi cha timu ya taifa inaonekana bado hajamridhisha mwalimu kuweza kumuita katika kikosi hiki kwenda kuongeza nguvu katika michuano ya FIFA Series 2024. Maoni yako ni hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 Kupata habari zetu. Sweet Africa Hotel wanatupa udhamini mkubwa sana ambao wanatoka mkoa wa Morogoro na hivi karibuni itaenda kufunguliwa pale mkoa wa Morogoro. Hivi sasa unapofika Morogoro kwa mahitaji ya malazi, chakula, sehemu nzuri ya kupumzika ni Sweet Africa Hotel, ambapo wanakutangazia huduma mbalimbali za malazi, chakula, lakini pia wana parking nzuri kwa ajili ya usafiri wako. Vyakula vyote kuanzia breakfast, lunch, dinner vikiwa vinapatikana, na wana parking nzuri kwa ajili ya usafiri wako, na wana ofa kwa ajili ya wateja wao usafiri pale ambapo watapokuwa wanapata huduma katika hoteli hii. Wanapatikana Instagram kwa jina la @SweetAfricaHotel. Fahari yao ni kukuhudumia mteja wao. Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.